Ni muhimu sana kufanya bidii kuyaangalia mambo yote ambayo Mungu ameweka mikononi mwako. Usipokuwa na bidii ya kuyatazama na kuyaangalia, utajikuta mambo mengi yanaharibika, mambo mengi yanakwama na vitu vingi vinashindwa kwenda vizuri. Katika mambo yote ambayo unayafanya, itakuhitaji kujitoa sana kuweza kuyafanikisha. Itakuhitaji kuwa na bidii ya kukaa karibu nayo, kuyaangalia mara kwa mara, ili usipate hasara za namna mbalimbali. Wengi wanalalamika kwamba nilianza hili limekwama, nilianza hili limekwama, lakini ukijikagua na kujipeleleza mwenyewe utakuja kugundua kwamba mengine hukutoa muda wa kutosha kuwa nayo karibu, kuyafuatilia, kuyaangalia ili uweze kuvuna yaliyo mema kutoka katika hayo. Na hii ndiyo sababu kubwa watu wengi wanafeli. Sio kwamba hawaanzi, wanajitahidi kuanza, lakini wakishayaanza mambo hawana usimamizi wa karibu juu ya hayo mambo ili yaweze kuleta matokeo yaliyo mazuri. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ile ya 27 aya 23, kitabu cha Mithali sura ya 27 aya 23, tunaandikiwa maneno haya. Nasema hivi: fanya bidii kuijua hali ya makundi yako na kuwaangalia sana ng'ombe zako. Fanya bidii kuijua hali ya makundi yako na kuwaangalia sana ng'ombe zako. Ni muhimu kuwa na bidii. Unapopewa kitu ufanye bidii kukiangalia kwa karibu. Wale ambao unaona mambo yao yamesimama wako tayari kujinyima usingizi ili wapate muda wa kutazama mambo yao vizuri. Hata kama vitu vingine vimewabana sana, na wao wanajitahidi pia kupata muda wa kuweza kuvitazama kwa karibu. Unapokosa muda wa karibu wa kulifuatilia jambo, linaanza kuharibika polepole, na mwisho wa siku utahesabia hasara kubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu katika yote ambayo Mungu amekupa, yote ambayo umeweza kuyaanzisha, ujitoe kuyafuatilia kwa karibu, sawa na neno linavyotuasa ya kwamba ufanye bidii kujua hali ya makundi yako. Kama ni biashara utahitaji kuwa nayo karibu, kama ni shamba utahitaji kuwa nalo karibu, uweze kulitembelea, uweze kuangalia mara kwa mara yanayofanyika. Vinginevyo utajikuta unahesabu hasara kubwa na umewekeza vitu vingi ndani yake, alafu utalalamika kwamba mradi huu hauna matokeo, hauna faida, lakini kwa kweli inakuwa ni kwamba hukuangalia hali ya kile unachokifanya kwa karibu, wala hukwenda kuangalia sana kwa kuchunguza na kutaka kujua nini kinapaswa kufanyika ili uweze kupata matokeo makubwa. Na tuombe mbele za Bwana akujalie hiyo neema, kuwe na bidii ndani yako ya kuyafuatilia mambo ya maisha yako na kuyaangalia kwa karibu. Bwana Yesu, ninakutukuza na kushukuru kwa ajili ya ndugu huyu. Asante kwa ajili ya mambo yote ambayo umempa kwenye maisha yake. Asante kwa ajili ya kazi ulizompa mikononi mwake. Asante kwa ajili ya shughuli mbalimbali ulizompa mikononi mwake, ili apate kunufaika katika hizo, apate matunda katika hizo. Tumelisoma neno lako ya kwamba tuangalie hali ya makundi na tuangalie kwa karibu sana ng'ombe. Neema yako iwe pamoja naye, e Bwana, ukamsaidie, ukampe nguvu ndani yake ya kuyaangalia yote uliyoweka mikononi mwake kwa karibu. Wakati wowote ambapo mwili unainua hali ya uvivu ndani yake, aushinde huo uvivu, aweze kujitoa kuweza kufuatilia kwa karibu mambo yote, ili kuwe na matunda yaliyo mema, na baraka ya Bwana na neema ya Bwana isimame pamoja nawe. Mungu akufunike kwa hizo fadhili zake, na kila unapotoka kuangalia na kutazama mambo yote ambayo Mungu amekupa, ukapate kujua namna ya kuweza kuyastawisha, namna ya kuweza kuyafanya yawe imara, ya kuletea matunda yaliyo bora. Kila wakati unapotoka kukaa nayo karibu, kuyatazama, kuyapima, neema ya Mungu ikufunike upate kuona ya kupasayo kuyatenda, ili uvune matunda yaliyo mema, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Asante sana kwa kufuatilia vipindi hivi. Mungu akubariki na kukutunza, na neema yake iwe juu yako.